Mheshimiwa kutoka Luanda, waheshimiwa wenzangu wa County Assembly yetu ya Bungoma, principal wetu wa shule hii, walimu wote, wanafunzi na wageni wote wa Bumula kwa jumla, mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Basi kabla sijasema moja mbili, nataka niwatunuku watu wawili hapa zawadi kidogo. Wakati tumekuwa na Madaraka Day celebrations, naomba tutulie. Wakati tumekuwa na Madaraka Day celebrations ambayo imekuwa the best out of Nairobi katika Jamhuri ya Kenya, 1st of June, wale watu walifungua kikao kwa wimbo walikuwa ni wamama wa Tura kutoka hapa. Kwa hivyo mimi nataka niwapatie shilingi 20,000 siku ya leo wakuje ili Mheshimiwa ameongeza shilingi 10,000. Haya, mtatudanzia baadaye kidogo. Haya, na hiyo timu, Mheshimiwa Osiula. Haya, nimeona pia talanta. I have seen talent kwa hawa vijana ambao wametuimbia. Nataka next week uwalete kwangu, mimi nataka niwanunulie mitambo ya kuimba hawa, sababu leo nimekuwa na msanii mwingine. We want to promote our talents. Ya tatu, nichukue nafasi hii nishukuru sana Mheshimiwa Wamboka kwa kunialika. Mheshimiwa amekuwa rafiki yangu. Ne sindu mbakho situma busale tawe. I know that I'm the governor of this county and I belong to a political party, but I'm beyond political parties. Mimi lazima niende kila sehemu kwa sababu kila sehemu mimi ndio gavana wao. Ukiulizwa gavana yako ni nani, uandike jina ingine, utaanguka kura. That is why I have come here and I want to tell you, Senator, mimi nikikuja hapa sina wasiwasi. Parties are there as vehicles to enable you get to where you want to go, depending on the circumstances at that particular time. But once you get there, service delivery becomes your main agenda. Kwa hivyo mimi wakati Mheshimiwa Jack amenialika kwamba nikuje mambo ya education, nilisema hata kama niko na safari, lakini wacha nikuje tusimame pamoja. And this is a very good thing because they say education is a great equalizer. Na nishukuru walimu, nishukuru mwalimu mkuu for what you are doing. Na kwa sababu umeniuliza, mimi nitasaidia kujenga hiyo dormitory. And I'm going to assist in this manner. Next month, sio harambee, mnajua harambee walifunga. Hii ni sadaka tu ninatoa. It's not harambee. I'm going to give you 1 million shillings to start off the dormitory next month. Alafu mheshimiwa mwenyewe, mheshimiwa ataongeza another 1 million. Kwa sababu we must be practical in what we are saying and what we are doing. Na hiyo ndio tutajenga mashule zetu. Mambo ya sarakasi na story sisi hatutaki. In the Ministry of Education, niko sasa hapa na new team, Ben Emachar na Nalwa, to lead that team in education. Asanteni sana. Tayari in Bumula, the last financial year we spent on scholarships, 866 students benefited, and we spent 9.4 million Kenya shillings on scholarship. On bursaries, beneficiaries were 8,624 students, and we spent 21 million. I know saa zingine tumekuwa na changamoto because of exchequer, but that does not mean that the money will not come. But even as we spend on bursary and scholarship, let us not forget our core mandate as a county government, mambo ya VTCs na mambo ya ECD, because that is what we have been given in Schedule 4. Ukiangalia vizuri, mambo ya scholarship na bursary ni mambo ya national government. But we cannot abandon our children because it's a national government function. Tunasaidia. Na wewe kama ni mzazi pia, lazima pia ujimudu uweze kusaidia mtoto wako. Weleke siango uliko safari. We can only escort you if you are going somewhere. Lakini wene wite vile sasa khula khuelekesia ta. So we must escort you. Also, this is your child.
Make it your responsibility kuona kwamba unalipia mtoto huyu shule. Pia Mheshimiwa Wamboka vile amesema, kuna miradi mingi ambayo mimi ninafanya. Unajua county inanitegemea as the father of the county. Kwa hivyo amekuja, project ambayo tunaenda kuweka kubwa hapa ya REREC ya Energy Center. Lunakwe Farm nilinunua wakati wa awamu yangu ya kwanza nikiwa gavana. Kumbe ilikuwa inangoja tukuje tukutane na Wamboka tuweze kuweka hapo Energy Center. So we are going to make sure, na mtaona manufaa ya Energy Center hiyo in few years to come. We are going to do ground breaking very soon in the next 2 weeks, kwa sababu sasa title deed tutakuwa tumepata. Watu ya Bumula, na mimi nilisema ni baba, kila mahali nimegawa. Juzi tumekuwa na appointments katika serikali ya county. I have added you a chief officer anaitwa Wamukoya wa economic planning kutoka Kimaeti, ndio huyu ambaye muungwana tumefanya naye kazi. Kuna chairman wa audit committee, chair lady, msichana wenu anaitwa Rose Namuma, Ruth Namuma, ambaye sasa ndio chair wa audit committee kutoka katika county mzima, na anatoka hapa Bumula. Na nafasi zingine zikiendelea kutokea, tutaendelea kuwapatia kila mahali so that you feel part and parcel of this county government. Mimi nikiwa kiongozi wenu. Ingine nataka niwashukuru, you may not see me physically, lakini kupitia kwa MCAs wetu kuna mambo ambayo yanaendelea hapa, kwa sababu mambo ya MCA ni oversight, legislation and representation. Execution ni yangu. Wao wana identify projects, then tunafanya. Watu wa Namanze, I want to promise you that I'm going to equip that dispensary ambayo iko kule so that we can balance the development in this particular area. Hiyo tunaenda kufanya. Na saa zingine nikifika nikiona hata pesa inachelewa, natafuta pesa yangu kidogo, tunaona vile tunafanya, alafu tunaulizana. And many, many other projects ambayo tumefanya ya ECD, mambo ya maji and many, many, many other things. Najua watu wamekaa tangu asubuhi. Mheshimiwa Wamboka, umesema wewe unajua vile unakaa na watu yako. Mimi pia nikitoka, wewe utajua utakaa na watu yako, nitakuachia shilingi 100,000 to take care of watu wako hao ambao watakuwa wamebaki hapo. Niseme hivi jameni, mimi nawashukuru sana. Naomba tutulie. Nashukuru sana. Mumenipa nafasi mara mbili to be your governor. Na nimekuwa katika public service miaka 35. Olabonekhi sisakhulu mulukongo abaye bacha kimisino nende kamafumo. It's not easy. Siasa, nataka niulize wenzangu viongozi. Don't revive your political star by undermining others. Ama kutembea ukitoa uongo. Nataka niwaulize, siasa ino mheshimiwa amesema, nani alijua kwamba watu ya Azimio wangekuwa kwa serikali leo? Nani? Hata Mheshimiwa Wamboka musale wange, nono agenda yewe yesi yapungukhile sikila abe nono khulima sa serikali, nono nalima serikali yesi alimo. Mambo imebadilika, siasa unapima. And I want to agree with what Mkonambi has told you. Mange nabelekho Mheshimiwa Jack, you are doing a good job. For the first time, Bumula is being seen, and you have come up as a very courageous leader. Lakini kamasisia kamabisi nende kamomu kabeyana kari khuche khusoke. Kamabisi kesikha kamomu kacha khungaki kekera. Okera mesimbo mwana wa papa. Bakhakhusukuma wonake ekasi yowo ta. As I look at you, people in Bungoma are watching. People in Bungoma are seeing what you are doing. Ne nafasi neyola na wakhakhola bandu be Bumula bano. It will not be Bumula telling you to stand. It will be people from Kimilili telling you to stand. It will be people from Tongaren telling you to stand because of what you will deliver to them, not because of where you come from. Mana khwakhubona oli khokhola ekasi indayi. Lakini bakenda khusibala khuno bamba Lusaka omwifwi khandi nakhola endiena. Nataka kuachia Mungu. Lusaka kebile sina, ari kebile ori kebile sina. Ari Lusaka achengo, njengo wae. Ngosi sina nyenjengo. Na wewe nataka kuambia, noli kiongozi, lima muka yako. Nabolera bandu, lima sa kumuka kwo. Mimi lima muka yako. Noli senator, lima. Sikila bandu balakenda muna bola ese napile kubo, anapile mesa. Wakaleta pesa Bungoma. I have been the speaker of that Senate. Pesa inakuja kwa counties is determined by a formula by CRA, not an individual. Kaba kari upe mesa bara chisingi cha khupa bese yo khubona. Namwe khupa batasekho.
Not possible. Let's not lie to our people. A formula is known. Wacha tufanye tu kazi kwa kusaidiana. Na khuloma khuri khwanja khuchimbana, hii kaunti yetu itarudi nyuma. Waheshimiwa MCAs, nataka niwaombe. Kama kuna shida na executive wangu, kuja kwangu tukae turekebishe. Mimi ni mtu ambaye nasikiza. Ese ndekeresianga, ndi murekeresi sana. I have been very, I mean, I listen. Na naongea na hao watu wangu. There's nobody who does not have blame. Mbao ta. Hata kwa kanisa, kwa Biblia walisema kuwa wa kwanza kutupa jiwe tuone. Hakuna mwenye alikuwa wa kwanza kutupa. I don't want to protect anybody who is involved in corruption or involved in malpractices, but let us also be fair. If there's a problem, let us discuss it. Mimi nataka kuhakikishia that as your governor, I will continue serving with all the leaders. Mheshimiwa akiniita, nitakuja. Mheshimiwa wengine wakiniita, nitakuja. But if somebody imagines, omanye ulabona likhutu khumesa, aba aliyo omundu ulirerekho. Likhutu selininanga sa khumesa ta. A tortoise cannot climb on a table. When you see a tortoise on a table, there is the owner. Nakhubekha bukhakasi bukhosi. So watu wasione mimi ni mpole tu nanyamaza, bari winji khupa khupira sa ta. Bari wenya khukhola khwisa siasa. Please. Hiyo siasa tuachane nayo. Maze ndikho nja khwima chikura ta. Katiba hainiruhusu. Sasa wacha wale wanataka viti, maka omundu we kumupira. Mark yule mtu ako na mpira, mimi sina mpira, umaka sina. Sende kumupira ta, mark yule mtu ako na mpira. Omundu wekenyekhanga sa Lusaka. Lusaka sekakholekho, wemile mutani Lusaka kangonde ori khakholakho sindu ta. Mala wemile omusiro nende lusimu. Honestly, let us be fair. I want to thank all of you. Mwalimu, I want to thank you. We will support you because we have seen what you are doing. The teachers who are here, the principal will support you. Mkituita tutakuja kwa shule zenu so that we promote our children, we promote our education. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme kwa sababu imekuwa jioni. Anytime you invite me again to this region, I'll still come so that we work together. Nafikiria kuna mambo mengi, all that I wanted to say nimemaliza. Mambo ya solarization of water na nini, wacha tushirikiane Mheshimiwa wa Khasoko tuweze kufanya hiyo kazi. My village administrators, ward administrators na wote, let us serve our people diligently, bila kubagua, bila kusema huyu ni wa chama hiki, huyu ni wa chama hiki. Lakini vile siasa inaendelea, I know, Mheshimiwa, wale wanataka viti ya women rep nani, yeah, wananchi watawaangalia. Mukheme tu murebe, 2027 ine yoli. Lakini ukiranga mesi mbonge nendomile. Sibala sialuma. Ese nabere khurebanga Kitimu ule wanyoye Buyumbu. Kacha kakhina bukhino tofauti bamurema lulwala. Na watoto wetu wakikuja nyumbani saa hii, khwakhaba nekhuli mubasinde, lakini khumanye khuri khuli nende school fees next month. Olera ekhafu imbofu bari school fees yolore nerire ekhafu. Khakwire nekhumanya spare one for fees, nekindi ye likhoni. Ili tusimalize pesa yote kwa khuminya, then at the end of the day obole ori Lusaka kanyima ne bursary. Mala omwana yuno wo. Wakati ya kuzaa ilikuwa wewe na bibi na bwana yako. Ndomakho ndi ise ndakho sa kidogo. Nendi wandema lipanga. Lakini saa hii ori gavana kanyima ne bursary. Omwana yuno wo, ese khuyetakho sa khucha abundu. Lakini hii ni yako, hii ni mtoto yako. Tafadhali tushirikiane. Kwa hayo machache nasema asante. Kuna hiyo walisindikiza.